Sawa, natamani nifahamu kwamba ulimtafuta ama ulikaa from nowhere ukaona simu ya mama KHADIJA Kopa inaingia na ulijisikiaje? Kwa mama Zuchu anapiga huyo.
Alinitafuta though huwa tunaheshimiana sana na Malkia, huwa tunaheshimiana, tunazungumza inapobidi, huwa ananiungisha ofisini kwangu inapobidi, lakini kwa kipindi hiki alinitafuta, na kiukweli kama binadamu, kama mwanamke ninayejielewa, kuona meseji za malalamiko kwa mtu ninayemheshimu kama yeye, kidogo alinitia tumbo joto.
Hujaniudhi, unachofanya unajifanyia mwenyewe, lakini tafadhali nakwambia, nimeona huku kwenye YouTube ukasema oh, sijui wanafanyiwa nini, wanafanyiwa nini, wanachofanyiwa kitu gani? Mnafiki mkubwa! Nani aliyokuambia maneno? Nataka nimjue, niambie nani alokuambia, nimwendee mimi. Wanachofanyiwa kitu gani? Nawe uzura, niambie aliyekwambia, nimwendee uso kwa macho. Nimechoka na nataka kuununua ugomvi, nitaununua kwa bei yoyote ugomvi. Nimechoka. Hamwishi kumsimanga na kumsema mwanangu kila siku maneno machafu kila siku kumnanilia mwanangu. Hana dosari yoyote, nimemlea kwa nidhamu, anaheshimu watu wazima, wakubwa na wadogo. Sasa hivi mnataka kuzidi kumpanda kichwani, na mimi mwenyewe nikiwa hai kama vile hana mama, mama yake kafa. Nimechoka, lolote naliwe.
Yes, bwana, kama kuna kipindi ambacho kinaongoza nchini kwa masuala mazima ya umbea sambamba na kuweza kufungua zile kodi za ukweli zilizofichwa, na ili kusema ICU ndio nambari moja. Ukizungumzia ICU nazungumzia Madam Maimartha Wajese, moja kati ya watu ambao naweza nikasema madereva au manahodha ambao wanahakikisha kwamba kodi zote za ukweli zilizofichwa wanazifungua. Na moja ya kodi ambazo zimezua utata ni kuhusiana na kipenzi cha warembo wengi, nazungumzia Zuchu na Diamond. Moja kati ya maneno ambayo imeweza kuzua utata, mwisho wa siku mama yake na KHADIJA Kopa kuweza kuingilia kati, ni ile kodi ambayo dada yetu alizungumza, na sisi tukasema wacha tusiache ipite, tumtafute, tuzungumze naye atuambie kile ambacho kimetokea kati ya yeye na dada yetu ama mama yetu, mama yake na Zuchu, mama KHADIJA Kopa. Chanzo kilikuwa ni nini na nini hasa, na mpaka sasa mwafaka upoje? Ameshaomba radhi, wamemalizana vipi? Nazungumza na Madam Maimartha Wajese atuambie kile ambacho kimetokea. Dada yangu, nikupe pole ama nikupe hongera kwa hiki ambacho kimetokea?
Yote tunamshukuru Mungu kwa kutujalia, kwa kila siku kutupa pumzi na yanayokuja yote tunapokea. Na mi naona hizi ni hongera. Hizi ni hongera. Jamani.
Kazi yako ngumu.
Unaweza ukasema hivyo, lakini kazi yangu lazima uwe muungwana. Lazima uwe na nidhamu. Lazima uwe mkweli. Ukivibeba vyote hivyo vitakufanya ufanye kazi aina hii kuwa rahisi. Naam.
Inawezekana kuna watu hawajafahamu mwanzo ilianzaje. Wameanzia hapa ambapo mama KHADIJA Kopa amekujia juu kusema kwamba unamshutumu mwanangu kama unatumwa. Binafsi unafahamu kipi ambacho ni chanzo, kipi ambacho kimemuumiza? Maana kuna mengi ambayo ameyazungumza, lipi ambalo kwake limemkwaza zaidi mpaka kuzungumza maneno haya?
Mimi nadhani nilivyoitoa habari ya upande wa pili. Unajua awali nilitoa habari ya upande wa kwanza kwamba Zuchu alikuwa anafanyiwa visa na mikasa na familia ile. Lakini baada ya hapo nilivyopata habari za upande wa pili na nikafanya hivyo vivyo. Nikatoa habari kwamba Zuchu anawatilia jeuri Esma na Mama Dangote na kadhalika, na ni hivyo. Nadhani hicho ndicho ambacho kilimkera Malkia wa Mipasho, kwamba hapendi ndugu na kadhalika.
Sema hapendi ndugu.
Mimi nadhani kama wadada kama mimi bado tunao nafasi ya kuzungumza na wadogo zetu pale tunapohisi kwamba inabidi tuzungumze nao, na haina neno kabisa, tusisite tunavyokutana na vigingi kama hivi, lakini ni vizuri tu Unaongea na mtu mara moja, usizidishe, maana ukizidisha hata unakuwa kama unamsimanga. Kwa mfano mimi nikizidisha sana ninakuwa kama namsimanga Zuchu. Nimeshaongea naye mara moja, naye hata Mama Khadija kaongea na mimi mara moja. Mimi nimesikia na Zuchu kasikia, kwa hiyo naamini na familia ya kina Nasibu wamesikia, kwa hiyo naamini hali sasa itakuwa shwari.
Sawa, natamani nifahamu kwamba ulimtafuta ama ulikaa from nowhere ukaona simu ya Mama KHADIJA Kopa inaingia na ulijisikiaje kwa Mama Zuchu anapiga huyo?
Alinitafuta, though huwa tunaheshimiana sana na Malkia, huwa tunaheshimiana, tunazungumza inapobidi, huwa ananiungisha ofisini kwangu inapobidi, lakini kwa kipindi hiki alinitafuta, na kiukweli kama binadamu, kama mwanamke ninayejielewa, kuona meseji za malalamiko kwa mtu ninayemheshimu kama yeye kidogo alinitia tumbo joto. Lakini kwa sababu mimi najua nilichokifanya ni kitu gani, cha aina gani, kina ukweli upi, sio kwa ubaya, liliondoka lile tumbo joto na nikabaki tu kwenye msimamo. Na nilipoona anakasirika kidogo nikamwambia samahani, kwa sababu mwisho wa siku unajua yule ni mtu mzima, Ni kama mama yangu, kama dada yangu, mlezi wetu, mtu ambaye tunamfuatilia Malkia. Wengi tunapenda kuishi kwa muda mrefu kwenye hii entertainment industry kama yeye. Kiufupi amekuwa mfano mzuri Malkia. Kwa hiyo tukiona anasononeka, kuna wakati tunatafuta jinsi ya kumkumbatia. Lakini mwisho wa siku kazi lazima iendelee. Hii ndio kazi mimi ambayo
Inakuweka mjini.
inaniweka mjini, inanilipa mshahara. Mimi silimi lami, mimi napiga kazi na kazi inaendelea.
Kwa maana hutoacha kuyasema yale utakwenda kuyasikia ya Zuchu, ya Diamond, ya nani.
Yoyote, yani mimi hata yako nikiyasikia na yanafaa kuwa habari, tayasema.
Mama Zuchu aliuliza ya kwako mbona uyasemi kila siku mwanangu tu?
Mimi ya kwangu Tanzania nzima wanayafahamu. Mie sina siri yangu, yote wanayafahamu kwa sababu wameanza kuniona kwenye TV wa Tanzania miaka dahali. Na nipo na nitaendelea kuwepo tangu nikiwa binti mdogo mpaka leo hii mdada kabisa. Yangu mimi hakuna siri. Lakini inapotokea narudia tena, hata ya kwako, hata ya bwana kameramani, mimi nitasema kwa sababu hiyo mimi ndio kazi yangu, lakini kikubwa nitatumia ethics zote za wanahabari.
Sawa, hebu uvae vaa viatu kama ni mzazi. Mama Zuchu amezungumza vile ambavyo mwanawe anazungumzwa kila siku kwenye mitandao, lakini kubwa zaidi ni kujenga, sio kubomoa. Kama mahusiano ambayo yapo yeye na Diamond, kwa maana kwamba yawe mahusiano rasmi, waoane, wasi watu kuchezeana.
Ndiyo.
Vile ambavyo Mama Zuchu amezungumza hasira, yeye ameongea kutoka moyoni, unahisi amezungumza kwa dhamira ya kujenga ama amevaa tu kama mzazi kuvaa viatu jola kusema mwanangu anaonewa?
Mama Zuchu au Malkia, yeye nadhani alihisi mimi labda naweza nikamwambia kitu zaidi kwa jinsi ambavyo tunaheshimiana. Alihisi naweza nikamwambia kitu zaidi, au alihisi naweza nikamwambia neno lolote kutoka upande wowote. Mimi sikuwa na neno, mimi nilitoa habari tu. Mimi sikuwa na neno na wala mimi sina neno. Na wala mimi sitapenda kuona wanakorofishana. Mimi nilizungumza ili kuyaweka imara na bado naendelea kuzungumza ili kuyaweka imara mapendo ya Nasibu na Zuchu. Na kama dada hiyo mimi mbona ni hulka yangu.
Alisema labda kuna mtu amekutuma uongee haya, mbona kila siku mwanangu tu.
Alizungumza, jamani mimi sijatumwa na ameshajua kwamba mimi sijatumwa. Alafu dada mimi namheshimu, kwa hiyo napenda niongee kwa kiasi.
Usiongee mengi. Anasema yupo tayari sasa kuvaa viatu kuhakikisha mwanawe asemwe kwa mabaya, hajafa, yupo hai. Mama Zuchu ana mzazi, yupo tayari kwenda fronti kuzungu, yani kupambana vita yoyote kuhakikisha mwanawe anabaki mikono salama. Maneno yale hajakuumiza kiasi chochote?
Hajaniumiza. Unajua unapotaka kupambana kwanza, yani anza kupambana na mtoto wako ndani. Asiwe na vitendo vinavyofanya kwamba habari zake zikitoka wewe umie.
Zungumza na mtoto wako vizuri, na naamini mdogo wangu, mtoto wangu Zuchu ameelewa. Malkia azungumze vizuri tu na Zuchu. Zuchu ni mwelewa, she looks smart, yani kuanzia kichwani mpaka. Kwa hiyo naamini nilichokiongea na hata mama yake ambacho anakipanga tayari kashapata majibu yake kwamba ni bora na busara azungumze na Zuchu ndani, zungumza na Zuchu ili tusipate habari ambazo zikitoka zitamkera Mama Khadija. Hivyo tu.